Wengi.
Countries design and implement policy reforms that can help catalyze additional financing.
Zitasaidia nchi kwa mfano kuweza kutengeneza na kubuni mageuzi ya kisera yatakayosaidia kuweza kupata hata fedha zaidi.
For example, RST reforms are supporting Cote d'Ivoire, Kenya, Madagascar, Mauritania, Morocco, and the Seychelles to strengthen their renewable energy capacity.
Kwa mfano, mageuzi ya RST yanasaidia Cote d'Ivoire, Kenya, Madagascar, nchi ya Mauritania, Morocco na nchi ya Ushelisheli ili waweze kuwekeza katika uwezo wao wa nishati jadidifu.
We are also assisting Benin and Senegal to strengthen their energy policy framework.
Tunasaidia pia nchi ya Benini na Senegali katika kuhakikisha mifumo yao ya kisera imeimarika.
And in Madagascar, we are working with the World Bank Group, the African Development Bank, and other partners to scale up financing through distributed energy, distributed renewable energy, to increase access to electricity using innovative solutions.
Na kwa upande wa Madagascar tunafanya kazi na Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo ya Afrika na wabia wengine kuweza kuchagiza au kuongeza uwezekano wa kupatikana kwa fedha hasa katika kusambaza nishati jadidifu kwa watu wengi zaidi, tukitumia tatuzi za kibunifu za kileo.
Finally, last May, the IMF board endorsed proposals for voluntary channeling of SDRs to multilateral development banks.
Na mwisho, Mei mwaka jana, bodi ya IMF ilikubali kuwepo kwa mifumo ya kupeleka fedha katika mabenki makubwa ya kibiashara.
For example, the African Development Bank has developed a proposal for SDR channeling to their balance sheet in the form of hybrid capital, which would count as equity and could therefore be leveraged in additional development lending.
Kwa mfano, Benki ya Maendeleo ya Afrika imetengeneza mkakati wa kupeleka fedha za uwekezaji katika muundo wa mtaji mahuluti ambao una uwezo wa kutumika katika kuongeza fedha kwa ajili ya kukopesha ili zilete maendeleo.
This is an example of how we are working together to transform Africa's electrification and renewable energy landscape.
Huu ni mfano wa namna ambavyo tunafanya kazi kubadilisha uwezo wa Afrika kuwa na nishati inayofikia kila mtu na hasa katika upande wa nishati jadidifu.
Thank you.
Asanteni sana kwa makofi yenu.
The IMF stands ready to work with African countries and our international partners to make Mission 300 a success.
IMF ina utayari kufanya kazi na nchi za Afrika na wabia wengine wa kimataifa ili tuhakikishe kwamba ajenda 300 imefanikiwa.
Let us secure affordable financing, increase renewable energy, and establish policies that will enable countries to achieve their energy goals and a sustainable and prosperous future for their citizens.
Hebu tujaribu sasa kuweza kupata mikopo ya bei nafuu ya kuongeza upatikanaji wa nishati na kuweka sera zitakazowezesha nchi kuweza kufikia malengo yao ya kinishati na kuwa na mustakabali endelevu na wenye mafanikio.
Thank you very much.
Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Thank you.
Asanteni sana.